Tuko na mshikaji wetu hapa, ni homeboy kabisa, anaitwa Saggy au vipi?
Yes.
Mambo vipi mzee?
E bwana fresh. Mimi niko fresh kabisa.
Uko poa? Karibu sana.
Asante bro.
Leo kuna project umetuletea, si ndio?
Yeah.
Kwanza kabisa watu wafahamu Saggy ni nani, kutokea pande zipi na nini?
Saggy ni mwanamuziki kutokea pande za Makambako, anawakilisha Makambako, lakini maskani kabisa nikozaliwa Usetule. Yeah, wengi wamenijua sana, nimeshafanya kazi nyingi sana.
Kazi za music eh?
Yeah.
Sawa.
Usetule. Usetule kule mnaimba sana au ndo wewe tu umejitoa kuwakilisha
Yeah. Nadhani mimi nimejitoa bro.
na kwamba wasanii wengine hawapo
Wapo lakini tunajua zile inategemeana sasa, yani ile kujiamini we mwenyewe kama wewe.
au wakifika mjini hawahitaji Usetule, si ndio?
Hapana, haipo kitu kama
Jammy King?
Yeah.
hicho.
Inaweza ikawa Usetule na wasanii wengi sana, lakini wasanii wakishakuja hapa town, mbanga za mziki zikianza kuhusu Usetule, hahitaji kabisa, hawataki kwao.
Same.
Hapana bwana, nyumbani ni nyumbani tu.
Kumbe wewe ni hawapo wanaoimba.
Okay. Sawa, hiyo ni kwa miaka mingapi sasa unafanya music?
Da, miaka mingi 2016 mpaka leo. Yeah.
Kumbe way back.
Yes.
Sawa. Project pia unachia kwa utaratibu gani? Labda unajua tangu mwaka 2016 mpaka sasa hivi 2024 tunaamini kwamba kuna namna fulani kama ni kupiga hatua inabidi tuwe tumesogea sehemu fulani, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Uachiaji wangu bwana ulikuwa kidogo, sinajua natokea kule kijijini, afu kipindi hicho naanza mziki ilikuwa changamoto kidogo, mawasiliano ya simu janja nini.
Okay.
Ko nashukuru walishajitokeza mabro hapa mjini kuweza kunisapoti. Ko kazi zangu zilikuwa zikiachiwa kwenye akaunti zao, si unajua tena. Yeah.
Zinapandishwa kwenye YouTube channel za watu wengine.
Yeah, lengo kunisogea.
Kwa hivi ile ni support ile.
Yeah. Nadhani ni kukusupport kwa sababu wewe si umeshindwa. Anakusogeza watu wakujue hata kwa hilo.
Yaani akusaidia kufungua channel yako ili uwe unajiendeshea wewe channel yako. Anaichukua nyimbo yako anasema anakusupport kwa kuweka kwenye akaunti yake. Jammy King, huu ni msaada kweli huu?
Kwa msanii ambaye anaanza inawezekana ikawa ni msaada kwa sababu ukifungua akaunti mpya kuna ile kupata views watatu, wawili watatu, yani unajua zile.
Yeah.
Si ndo unaanza?
Lakini kama kuna akaunti kubwa unaweza ukaanza nayo ile kumpeleka msanii watu wakamjua, alafu then ndo akafungua akaunti yake.
Yeah. Yeah.
Kwa nini asifungue huku unaendelea kumpa promo? Mimi naongea wanaonao wasaidiaga wasanii kwa namna hii. Kwa nini usimsaidie huku unaendelea kumpigia promo wewe mwenye akaunti kubwa? Yaani wewe unamsaidia kwa sababu tunaelewa mwisho wa siku lazima huyu bwana Saggy awe na akaunti yake.
Yeah. Atengeneze misingi yake mwenyewe.
Umeona? Sasa wewe unamsaidia unasema oya, ngoja nikusupport mdogo wangu nikuwekee kwenye channel yangu hii na watu wengi. Naweza kukuta pia unamlipa kwa sababu ya kukuwekea kwenye viewers wengi. Pale unamlipa au sio?
Mimi pale sikuweza kuwalipa chochote.
Kwamba wenyewe watapiga hela tu kupitia wimbo wako.
Okay. Huo utaratibu mpaka sasa hivi ama umeshafungua YouTube channel ya kwako?
Namshukuru Mungu saizi nimefungua YouTube channel yangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hizi una platform zako unazozimiliki kwa wewe.
Yeah.
Hongera sana.
Nashukuru.
Inapatikana kwa jina gani?
Hongera ndugu yangu, nipe mkono, hongera.
Nashukuru.
Yaani umeamka mapema.
Asante sana.
So 2030 inafika unasema bwana mimi nyimbo napokea msaada.
Live. Hiyo noma hiyo.
Yeah.
Ananipostia Jammy King kwenye channel yake bwana.
Yeah.
So inapatikana kwa jina gani labda wanakupata washikaji zetu pale kwenye YouTube na nini?
Yeah, YouTube bwana unanipata kwa jina la Saggy, yani SAGGY. Yeah, unaacha space unaandika TZ.
Okay.
Unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye account yangu.
Mimi kuna mwanangu aliniambia wakati namuonyesha project yako Akanambia huyu mbona kama Saggy.
Yeah. Okay.
Alafu mimi nikamwambia huyu anaitwa Saggy bana.
Yeah.
Kwani ulishakuwa Saggy before?
Yeah, nilishakuwa Saggy before. Yeah, kwa sasa naitwa Saggy.
Kitu gani ambacho kikafanya ukabadilisha jina sasa hivi uwe Saggy?
Yeah, kwenye Saggy kule nimepata changamoto nyingi sana. Wengi ilikuwa ni rahisi kuniita hivyo Saggy, Saggy, wengine walikuwa wakiniita Sajb, Sadi B. Unakuta ile mikorogano ni mingi sana. So nikaona ni bora tu ibaki Saggy kwa sababu Saggy yenyewe haina ubaya.
Okay.
Kwa sababu ni majina yangu tu yote. Mimi naitwa Samueli George. Yeah, kwa saa inawakilisha Samueli G double G zile George babangu ana double G pale katikati.
Oh yeah.
Yeah.
Haina noma bana. So leo tuko na project mpya inaitwa Mungu Anijua, eh?
Yes.
Hii inazungumzia kitu gani? Mungu Anijua.
Oh, Mungu anijua, nimewekeza imani kwa Mungu wangu. Yeah, kupitia mapito nilopita. Unajua mziki wangu mi before naanza ile nilishapata changamoto nyingi sana.
Yeah.
Unajua zile tunatokea kijijini sana huko afu ukawa unafanya poa. Lazima kidogo vita ziwepo nyingi sana. Kwa watu wengi walishanibeza beza sana, lakini namshukuru Mungu bado nipo. Kwa hiyo nimewekeza imani kwa Mungu kwamba yeye ndo anayenijua.
Okay.
Yes.
Ipi changamoto kubwa ambayo unaikumbuka so far?
Changamoto nayoikumbuka bwana, nilishawahi peleka nyimbo katika media mbalimbali, unajua nishapataga changamoto nyingi sana. Unapeleka nyimbo, unaweza ukakubaliana kabisa na yule presenter akachukua pesa yako, mwisho wa siku ile ngoma isichezwe.
Yeah.
Yani anakupotezea hivi. Nyingi sana hizo nimekutana nazo.
Hiyo ni changamoto hiyo.
Bana
Kwa watangazaji, eh?
Hao watangazaji hao.
Mpaka ma DJ sometimes unaweza ukafika sehemu
Na madi
Ma DJ pia.
unataka uperform, umepewa nafasi utakuta DJ ile. Yani changamoto sana nyingi bro.
Okay. Noma sana.
Pole sana bwana. Kwa hiyo changamoto sasa hizi zimeshaisha.
Bado zipo bro.
Sasa mimi nakushauri wewe unatoa ngoma kali ili mtu unapompatia, jitahidi, wewe jitahidi tu kwenye kutengeneza ngoma kali sana. Ili hata kama mtu inatokea unasema bwana wewe sio presenter nani? Sio hii hapa.
Kiroho safi, yani
Ngoma iwe kali.
mtu
Sikiliza brother nikwambie. Mimi mashabiki kwanza pia wananijua. Sijawahi kutoa ngoma mbovu. Sijawahi toa ngoma mbovu. Hilo namshukuru Mungu.
Okay.
Kwa nadhani hilo ni wao wenyewe binafsi.
Sasa wenyewe wasipige. Wanakubania.
Wanabana.
Hapo saa.
Basi itabidi leo tuisikilize hii track au vipi, eh?
Ndio.
Alafu na wanetu mtaani watuambie kwani tatizo liko wapi kwenye mziki wa mshikaji wetu hapa?
Waache kubania ngoma kali.
Au washikaji ndo wanaofeli, wanamiumbisha mwanetu hapa au vipi? Umefanyia wapi track?
Track nimeifanyia Dar es Salaam, studio za Africa Sound, yani A Sound, producer Baba Bison.
Okay.
Yeah, yule aliyekuwa akimfanyia kazi Sam wa Kweli before hajafariki.
Okay.
Yeah.
Haina noma bana. So tunaisikiliza track ya Saggy inaitwa Mungu Anijua au vipi, eh?
Yes.
Tukirudi hapa ni Story Mob.
TheBigCABIN, baby.
Support by industry. Hapa nilipo nina ndoto, maisha yangu nalala kwa mkeka. Bongo bwana changamoto, maskini ya Mungu vipaji vinafichwa.